Karibu kwenye jarida la KTN mtazamaji, ikiwa sasa inaelekea ama imetimia saa 6 kamili saa za Afrika Mashariki. Leo tuna mjadala hapa ambao unahusiana sana na mazingira, masuala ya mazingira, masuala ya kupanda miti, masuala ya kuangazia pia changamoto kadha wa kadha ambazo huchangiwa zaidi na mabadiliko ya tabia nchi. Licha ya taifa kuweza kupokea mvua, kuna sehemu nyingi sana ukanda huu wa Afrika Mashariki kwa sasa mvua inaendelea kushuhudiwa, hasa baada ya kiangazi kirefu sana ambacho kimekuwa mpaka hadi mwezi wa Januari pale, lakini mvua sasa imeanza kushuhudiwa. Kumbuka kuna wito ambao umetolewa na serikali vile vile kuhakikisha kwamba Wakenya wanajitokeza wanapanda miti kwa wingi. Ukiangalia baadhi ya taarifa zetu, kumekuwa na wito huo pia kuangazia kila sehemu wananchi wakipanda miti. Leo pia kulikuwa na taarifa moja ambayo inaangazia suala la kupanda miti hususan katika kaunti ya Embu. Haya yote ni kutaka kuridhia ile idadi ya miti bilioni 1 imewekwa na serikali katika kipindi cha miaka 10 kuanzia mwaka huu. Je, hili litawezekana? Tutaangazia haya maswala na pia vile vile tutaangazia umuhimu wa vyombo vya habari. Kumbuka bado kwenye ile siku ambayo inasherehekea uhuru wa vyombo vya habari hapa nchini na ulimwengu mzima. Jana ilikuwa ndio siku yenyewe. Hii leo kuna shamra shamra za hapa na pale zinapoendelea, ambapo mwisho wa siku kuna wanahabari bora wataweza kutuzwa siku hii ya leo kutokamana na jitihada zao. Pia katika swala hili la umuhimu wa vyombo vya habari tutaangazia ni vipi wanaendelea kuangazia masuala ya mazingira, masuala ya mambo kama wanyamapori, utalii na kadhalika. Lakini kwenye studio hii leo naomba niwatambulishe wageni wangu, ambapo upande wangu wa kushoto tu kwanza kabisa ninaye mtu ambaye si mgeni, amekuwa hapa na amekuwa akifanya shughuli kadha wa kadha, analiwakilisha lile shirika la AWF maarufu kama Africa Wildlife Foundation hapa nchini Kenya, ambapo ndiyo makao yake makuu, lakini wana shughuli mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya taifa kuangazia swala la mazingira linapewa kipaumbele, wakiangalia pia masuala ya wanyamapori wanaangaliwa vyema, pia wana mchango fulani katika mijadala inayoendelea ya hizi athari za mabadiliko ya tabia nchi. Ni mkurugenzi wa hapa Kenya ambaye anahusika na masuala haya. Asante sana Bi Nancy Githaiga kuweza kufika siku hii ya leo. Upande wangu pia wa kushoto mwisho kule na kijana mwanamume ambaye yuko katika sekta ya wanahabari. Kazi yake zaidi yeye ni kutoa mafunzo tu katika shirika ambalo analoliwakilisha. Ni shirika ambalo linajulikana kama AMWIK. Ni shirika ambalo lina usimamizi wa wanahabari wa kike, linaangazia sana haki za wanahabari wa kike hususan katika vyombo vya habari hapa nchini Kenya, lakini anatoka jinsia ya kiume, wanajaribu kuweka kusawazisha zile jinsia. Asante sana Dennis kwa kuweza kufika siku hii ya leo. Pia nitaanza na wewe kwanza Dennis, hivi shirika la AMWIK pale wengi wanalichukulia kwamba pale ndani huwa ni wanawake peke yake wanaendelea na shughuli zake, lakini leo wewe na kwa mara ya kwanza nakuona hapa ukiwasilisha shirika ile.
Asante. Katika shirika la AMWIK unapata kuna, yes, tunashughulika na mambo ya wanawake katika wenye wanafanya wanahabari, na kwa AMWIK ilianzishwa wakati ambapo wanawake wanahabari hawakuwa wanapata ile chance ya kuingia kwenye wanahabari na kupaa mpaka pali wanaweza kuwa wana make decisions, na pia mpaka saa hii.
Aha.
So kwa sababu tulikuwa tunaangalia ni masuala yapi yanayofanya hao wanawake wasiweze kupaa. Lakini wapata katika wanahabari, hata mimi nimesomea wanahabari, hakuna wanahabari za wa kike peke yake wanaofanya kazi peke yao, wa kiume wanaofanya kazi peke yao. Na pia katika kuchampion hizi rights za wanawake wanahabari, unapata kuna challenges wanapata ambazo ni unique, ambazo kama sasa mimi kama baba niko na uhuru, naweza kuwa na time ya kuja kufanya kazi mpaka late nini nini masaa mengi, lakini kama mwanamke mwanahabari lazima angalie watoto na hizi issues ndio tunashughulikia AMWIK.
Ndio. Kwa hiyo mnashughulikia haki ya huyu mwanamke ambaye pia ana majukumu mengine kando na yale ya vyombo vya habari.
Majukumu hayo kabisa kabisa.
Tutakuja kwako baadaye utuelezee jukumu ambalo mnalofanya katika shughuli hizi za masuala ya mazingira, lakini Nancy, asante sana kwa muda wako. Kwanza kabisa, kwa mtazamo wa taifa letu la Kenya, ndiyo nafahamu kuna jitihada mbalimbali zimewekwa kuhakikisha kwamba suala la mazingira linapewa kipaumbele, tunalinda mazingira licha ya kwamba tunakabiliwa na changamoto za leo, ambapo hapa ni mabadiliko yale ya athari zile zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kwenye swala la biodiversity, afya yake ikoje hapa Kenya? Je, tuko sawa?
Asante sana Manzu. Kwanza tunashukuru at least tuna mvua sasa. Na nafikiria kama tungekuwa na huu mjadala miezi mitatu, miezi miwili iliyopita, tulikuwa tunaongea mambo ya ukame.
Aha. Ndio.
Sasa tunaongea mambo ya mafuriko.
Aha.
Na nafikiria Nairobi tuna mafuriko, Mandera tuna mafuriko, nasikia sasa Uganda na Rwanda kuna mafuriko.
Ndio.
So tuna mafuriko Kenya na tuna mafuriko pia kwa nchi zingine. Na tukiangalia mambo ya biodiversity, na uniruhusu nitumie jina biodiversity, I think jina la Kiswahili ni ligumu.
Ndio. Mhm.
Tunasema biodiversity imeathirika. Na biodiversity tunaongea mambo yaliyo hai, ikiwa ni animals, iwe ni mimea ama ni wanyama ama ni wadudu, wote tumeathirika kwa kiasi kikubwa. Na nafikiria hii mabadiliko ya tabia nchi ama climate change imechangia zaidi ile kuathirika. Kwa mfano kuna wanyamapori, tumetoka tu kwa ukame juzi na bado tuna ukame, kwa sababu kukinyesha si kusema ukame umeisha.
Ndio.
Kwa sababu sijui kama uliona ya kwamba mwaka uliopita tulianza hata kuwalisha wanyamapori na nyasi.
Ndio.
Hey, tunaanza kuwalisha maji watapata nafikiria, lakini wakipata maji na hawapati chakula inakuwa pia ni shida. Sasa tumepata mvua, lakini si kumaanisha ya kwamba tumepata chakula cha kutosha cha wanyamapori. Kwa hivyo bado hatujatoka kwenye ukame. Na unaona ya kwamba kuna wanyamapori ambao tulipoteza mwaka uliopita, hata mwaka huu, mwaka wa 2021, 2022, katika hii eneo Kenya kwenyewe, lakini pia eneo la Horn of Africa. Tukapoteza wanyamapori wengi. Nakumbuka hesabu ambayo tulipewa mwaka jana ilikuwa, kwa mfano tutumie tu ndovu, kwa sababu ndovu ni mnyama mkubwa. Na ukiona tukipoteza ndovu ni kumaanisha tushapoteza antelopes, tumepoteza wale wadogo.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tutumie ndovu, tukapoteza ndovu zaidi ya 200. Na hawa ni wale ambao walihesabiwa. Wale ambao wamepotelea kwa pori ambao hawakuhesabiwa ndio wengi zaidi. Ndio tukaambiwa kwamba hata hii namba ambayo tunaongelea ni namba iliyo chini, lakini hiyo ndio namba ambayo tuko nayo. Na sasa hao ni elephants, ndovu. Tukapoteza wanyama wengine kama zebra, tukapoteza giraffes na tukapoteza wanyama wengi. Hiyo namba ikibadilishwa vile imebadilika. Unajua sana sana huwa tunasema mambo ya poaching, ati tunaua wanyama pori.
Ndio. Ndio.
Lakini mwaka jana haikuwa mambo ya wanyama pori wameuliwa. Sasa ni ukame ambao umeua wanyama pori.
Umeua wanyama. Aha.
So wanapotea hivyo.
Aha.
Ukienda mahali kwingine, hata kama kwa mfano Tsavo, unaona tulikuwa tuna expect baada ya mvua wiki moja unaanza kuona nyasi na mimea zimeanza kutokea, lakini ukiangalia unaona zinajivuta.
Zimeanza. Ndio.
Kwa hivyo kuna nyasi, kuna mbegu tumepoteza, kuna nyasi ambazo pengine hazitarudi, kuna zingine ambazo ziko tunaita alien species. Sasa unaanza kuona zinakaa madhenge, zimejaa kila mahali, lakini hazisaidii kwa ukame na pia hazisaidii kwa wanyamapori. Kwa hivyo bado tuko kwa red light, si kwamba ati our biodiversity iko sawa kabisa.
Are we being fair to our biodiversity? Yani, je, tunatenda haki kwa masuala ya biodiversity sisi binadamu?
No, hatutendi. Na niruhusu niseme, unajua tumekuwa tukisema climate change inaathiri biodiversity, lakini nafikiria sisi wenyewe ndio tuna jukumu lile kubwa ambalo sisi tumechangia. Tumechangia mambo ya ni misitu kuipoteza, hiyo ni biodiversity. Tumebadilisha kama ni maji, pollution. Huwa hatuongei sana mambo ya bees, nyuki na ile kazi ambayo nyuki wanatusaidia nayo kwa pollination. Na ni chemicals ambazo tunatumia kwa mashamba yetu, kwa mimea, ni hiyo.
Ndio.
Kwa hivyo sisi wenyewe tumechangia zaidi. Nafikiria hata tumechangia zaidi ya climate change sasa.
Aha.
Tukiangalia biodiversity yenyewe tumechangia zaidi kwa kupotea kwake.
Aha. Tuje kwenye baadhi ya hatua ambazo tunafaa kuchukua. Umetaja kwamba sisi wananchi ama sisi binadamu ndo tunahusika sana katika kuathiri biodiversity ambayo ile ambayo iko hivi sasa, lakini kwa upande mwingine sisi ndo tuna suluhu katika kuhakikisha kwamba tunarekebisha hali. Je, tuna jukumu lolote ambalo tumechukua ama tunafaa kuchukua?
Tumeanza kuchukua, na nafikiria kila mmoja, kila Mkenya ana jukumu, na huwa anasema hivi, si serikali, si serikali za kaunti peke yake, si serikali kuu, kila Mkenya ana jukumu. Na tunasema hivyo kwa sababu sisi wenyewe ndio tumechangia vile tunavyoona. Of course inakuja inaharibiwa na climate change, lakini sisi wenyewe ndio waanzilishi wa kuharibu. Mwito ambao uko sasa wa serikali ya Rais Ruto ya kupanda miti bilioni 15 by 2030.
Tukiwa Wakenya 52 million ni kumaanisha kila Mkenya ana jukumu la kupanda miti 300 for the next miaka 10. Kwa hivyo miti 30 kila mwaka. Na tukisema hakuna Wakenya wengine wanazaliwa sasa mpaka 2030, kila Mkenya ana jukumu. Na tuna jukumu kwa sababu sisi wenyewe ndio tunatumia makaa, sisi ndio tunatumia kuni. Hakuna boma Kenya hii ambayo hawapiki. Kama hutumii gesi unatumia kuni, na tunasema about 70%. Na 70% ukiangalia ni kubwa, ambao wanatumia kuni, wanatumia makaa. Kwa hivyo sisi sote tunarudi kwa hiyo biodiversity, hapo ndio tunatoa kawi, tunatoa energy yetu. Kwa hivyo hakuna Mkenya ambaye atasema, na huwa anasema tena, unajua huwa tunasema nikila, nikishiba, nimesomesha mtoto, naweza sasa shughulikia mambo ya environment. Lakini mambo ya environment ni mambo yanayokuhusu wewe. Maji ambayo unakunywa yanakuhusu wewe. Huwezi sema utapika ama utafanya kazi nyingine bila maji. Maji inatoka kwa mazingira. Kuni inatoka kwa mazingira, kawi inatoka kwa mazingira. Kwa hivyo si kazi ya wale ambao wamejiweza na wamefanya haya mambo mengine. Actually mambo ya uhifadhi si ya kwenda Karura. Hiyo ni kwenda tu kujivinjari. Mambo ya uhifadhi ni ya kila mmoja wetu kila siku.
Aha. Toka panda mti na usaidie. Karibu sana Dennis. Kwa upande wako, kama nilivyoelezea pale awali kwamba vyombo vya habari upande wetu tunajizatiti kuhakikisha kwamba tunaangazia haya maswala ya biodiversity, tunaangazia maswala ya mabadiliko ya tabia nchi na athari zake. Nakumbuka mwisho mwisho wa mwaka jana kuna baadhi ya taarifa mimi zilinishika mwenyewe nikasema wacha nitoke nikafuatilie kwaendelea nini, tukatengeneza makala. Nadhani fursa ipo kwa vyombo vya habari kufanya zaidi, ama hiki tunachofanya saa hizi kinatosheleza kupeana ujumbe?
Haya, kwanza ni kusema shukran kwa sababu umesema leo, jana tulikuwa tunaadhimisha siku ya uhuru wa wanahabari, na ili wananchi waweze kupata fursa ya kusikia mawasiliano, vyombo vya habari ndio inasikika kila pahali kwa kila kona ya nchi na beyond.
Ndio.
So, kwa hivyo lazima katika masuala ya biodiversity na conservation lazima wanahabari wawekwe katika haya mambo ili kuweza kuwasilisha maneno kwa citizens huko chini, especially hata mashinani, kwa sababu hata ukipata mambo ya conservation lazima uinvolve wenye hawa wanyama wenye Nancy anaongelea wanaishi na watu huko, na lazima kuhamasisha hawa watu kuhusu athari za sio tu climate change but athari za kukaa na wanyama na pia kuishi nao vizuri.
Ndio, kweli.
Ati huyu mtu akiua huu simba ama akiua huu swara ama akiua huu ndovu inaathiri sio tu yeye but yeye, watoto wake, jamii yote na pia nchi yote.
Na hata uchumi.
So na uchumi pia.
Ndio.
So media sasa, vyombo vya habari hapo ndio vinaingilia kati katika kubadilisha tabia. Kwanza nakumbuka tulikuwa tumeenda Amboseli juzi juzi, tukapata kuna pahali ambapo KWS na Reformed Poachers wanakaa wanaanza kuongea ni vipi ambavyo tunaweza wasaidia ili msiende kuinda hao wanyama. So katika aspect ya behavioral change, behavior change tunachukua hizo content, hiyo information yenye iko tunaiweka. Kama unapata labda kuna community radio stations, community TV stations zinafikisha huu ujumbe mpaka huko chini, kwa sababu unaweza pata hata tukifanya mawasiliano hapa kaa KTN unapata kuna pahali mashinani kabisa watu hawataelewa, hata unapata mambo tunasema jina biodiversity, but kuidefine huko chini mashinani, kuambia mtu hajasoma biodiversity ni nini na ina affect maisha yake aje, ni ngumu sana.
Ndio.
So vyombo vya habari ni muhimu sana katika kubadilisha tabia, kuamsha hiyo spirit ya conservation kwa kila mtu mwananchi. Pia inasaidia kwa kuwajulisha tu hali ya kama venye Nancy ametupea information about biodiversity venye iko Kenya. Kuna mtu amechukulia hapo akaona yenyewe ni kweli, hii ni kitu nafaa kuangalia. Sio tu mimi mwenyewe kujichunga, nimelea mtoto, nimempeleka shule, nimelipa school fees, so niko sawa. Hauangalii neighbor yako anafanyaje. Kama ukiangalia kama ni maji, Yenye tunatumia hapa Nairobi hayatoki hapa Nairobi.
Kweli.
So mwenye ako na huko venye anatumia maji ina affect venye mtu ako Nairobi anatumia. So
Tukibakia hapo hapo sasa, mulikwenda mukaona namna watu wanabadilishwa tabia kule Amboseli na kadhalika.
yeah.
Hapa katika vyombo vya habari, turudi katika chumba cha habari. Je, mmemwezesha huyu mwanahabari kuweza kufanya kazi yake? Je, mmempa nini ili afanye zaidi ya kile ambacho anaona tu? Ni kitu gani zaidi mmekuwa mkifanya pale AMWIK kuhakikisha kwamba mwamwezesha mwanahabari katika masuala ya uhifadhi wa mazingira na kuripoti masuala haya ambayo ndio ibuka sasa changamoto hizi za mabadiliko ya tabia nchi?
Yeah. Ukiangalia nchi saa hii, haya masuala ya conservation ni muhimu sana na lazima yaambiliwe kwa mwananchi. So wanahabari ndio tunawatumia wa community radio, wa community TV na pia national, tunaangalia zote at both levels. So tunatafuta wanahabari, tunawaleta pamoja, tunawafunza.
Aha. Aha.
Tuko na project inaitwa Connect Project. So kuna wale watu tunafanya kazi nao pamoja, tunaleta wanahabari pamoja, tunawatrain for like a wiki moja.
Mhm.
Kusoma kama venye Nancy amesema hapa kuna data mingi, na kusoma hiyo data kama mwanahabari hauwezi ivunjavunja mpaka uweze kueleza mtu hajasoma.
Ndio. Ndio.
So tunawahamasisha, tunawafunza jinsi ya kusoma hiyo data, kutumia hiyo data na alafu pia kuripoti.
Mhm.
Ukienda kuripoti hata kwenye mbuga na pahali pote kuna wanyama, kuna issues za safety zinakuja. Lazima unapata journalist hajaienda kwa mbuga ya wanyama. So kama unataka aende achukue story huko, lazima umhamasishe, ufunze usalama na vipi atavyofanya hizo interviews.
Mhm.
Unapata kama ni story anafanya huko mashinani, anajua kuongelesha watu wa huko.
Mhm. Mhm.
So wanafunzwa interviewing skills ili uweze kupata interview ambayo iko na nguvu, unapata story yenye vitu vilivyo kwa ground, kwa sababu many a time unapata news about conservation zinatumwa.
Kwa ground. Mhm.
Tuongee ukweli, conservation na wildlife haijapewa kipaumbele katika mambo ya wanahabari kwa sababu haileti pesa vilivyo.
Mhm.
So utapata shirika kama hili lenu kabla ilitoe pesa kutuma wanahabari pahali pahali, changamoto na ni pesa mingi.
Tachukua muda. Aha.
Alafu hiyo news ikikuja, consumption yake unaweza pata inaweza kuwa chini kidogo. Na hii media station lazima isurvive.
Aha.
So venye tunafanya sasa, tunatafuta donors, wanakaa wanakuja wanatusaidia kupeleka hao majournalist kwa hizo mbuga kama hizo tunasema Amboseli, Tsavo, Mombasa, huko tunaangalia mambo ya samaki.
Mhm.
Wanaenda wanasikiza watu huko mashinani, wanapata story ambazo hata haungepata.
Mhm.
So hivyo ndivyo tunafanya, tunawasaidia kufanya hizo story zenye hazingepata.
Vyema kabisa. Changamoto zipo katika vyombo vya habari kusema kweli, lakini tunajizatiti kiasi cha uwezo wetu kutoka na kuchukua taarifa na kuzielezea.
Yeah.
Umesema swala la mabadiliko ya tabia nchi ama kuripoti kuhusiana na masuala ya mazingira ni changamoto, lakini mimi mwenyewe nikiangalia katika siku za hivi karibuni kuna mabadiliko ambayo tunasukuma, na mabadiliko hayo nitasema kwamba yamechangiwa zaidi na hizi athari ambazo zinazoonekana na ni athari za kileo katika matatizo ambayo tunayaona leo ya mabadiliko ya tabia nchi. Tukiwa kwenye masuala hilo la mabadiliko ya tabia nchi, Nancy, naomba tuzungumzie suala la upande wa miti. Tulimalizia alafu ndio tuingie kwenye wanyama na masuala ya kuwinda wanyama pia kwa sababu ya chakula ama kuuza. Kuna hili tatizo la ambalo tumetoka kulizungumzia la changamoto hii ambayo ni ya mabadiliko ya tabia nchi. Miti mingi ilikuwa imekauka, mvua zimeanza hivi sasa. Kuna matatizo gani ama changamoto zipi tunafaa tuangazie katika masuala ya flora and fauna ili kuhakikisha kwamba chakula ama nyasi zinazotoka katika mazingira yale ni salama kwa wanyama?
Asante Manzu. Nafikiria changamoto ya drought ama ukame, alafu pia mvua sasa.
Mhm. Mhm.
Vile tunaona, na nitumie mfano wa Tsavo ambapo nimetembelea juzi.
Mhm.
Ukiangalia maji, kulinyesha alafu mvua inabeba hata mbegu ambazo ziko chini zinaenda, kwa sababu hauwezi kuzuilia, na mchanga pia umekuwa na tunaita hard pan, umekuwa mgumu, kwa hivyo maji hayaingii ndani.
Ndio. Kwa sababu mchanga hauwezi kuzuilia. Eh. Aha. Ndio.
Kwa hivyo kukinyesha inakuwa ni kama tulikuwa tunaisoma ni sheet erosion, maji yanakuja yanaenda na mbegu ambazo ziko hapo. Kwa hivyo zile mbegu ambazo zina survive ni mbegu ambazo sana sana tunaitanga invasives, tunaziita invasives kwa sababu hizo zinaweza kujikithiri.
Aha. Aha.
Inaweza kuwa ni madhenge, hiyo itakaa. Inaweza kuwa ni Sodom apple ambazo haziliki na wanyamapori ama pia hata mifugo ya nyumbani.
Aha.
Alafu utaona kumekuwa green kwa sababu zile mbegu za nyasi, mbegu za miche mingine ambayo inaweza kuwa nzuri kwa wanyamapori ama hata mifugo wa nyumbani, unapata hizo mbegu haziwezi kujistiri mambo ya ukame ama pia mambo ya mafuriko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tunaona sasa mabadiliko ya aina hiyo, na ninafikiria itaendelea kuwa hivyo. Sasa tunaongelea mambo ya reseeding, tunaweza pata mbegu zingine tuongeze, za mbegu ambazo ni za nyasi ambazo zinahitajika kwa sababu nyingi zimepotea.
Mhm.
Kuna kwingine ambako utapata nyasi iko, lakini sasa shida ni kutakuwa na nyasi for hii wiki 2, wiki 3 ama mwezi mmoja kukinyesha. Mvua ikikatika pia nyasi inakatika, kwa sababu nyasi yenyewe sasa haiwezi kujistiri kwa ukame ama kwa mvua nyingi.
Aha. Aha.
Nafikiria hiyo ndio challenge ambayo tuko nayo, na ni challenge ambayo hatujaishughulikia ya kutosha. Tunasema nyasi ikikua, sasa tumefurahi kumekuwa na nyasi. Ni madhenge ambayo iko huko kwa mashamba, ni hii miche ambayo hailiki ama haiwezi kutumika, ama ni hiyo invasive sasa ikikuja inajaza mahali na hakuna kitu kingine ambacho kinaweza survive kwa hiyo area.
Aha.
Nafikiria hiyo ni changamoto ambayo tuko nayo kwa sasa.
Nancy, mwezi jana mwanzo mwanzo nilipata fursa ya kutembea sehemu ya kwenye lile bakuli ama naliita ecosystem ya Mara, na unakuta Mara biodiversity yake iko juu sana. Nikazungumza na baadhi ya wataalam kule ili kupata kusikia pia kutoka kwao, maanake unajua ni eneo ambalo tuna share kati ya Kenya na Tanzania, wanyama wanakuja huku, wengine wanakwenda kule. Nikitaka kujua kwamba je, upande wa lishe hali ilikuwa vipi na nini, wao wanasema kwamba huku tuko sawa kabisa, in fact hatukuweza kuathiriwa na ukame ambao umeathiri sehemu nyingi. Nikawauliza swali lingine, je, mliweza kushuhudia wanyama wakipuputika na kuanguka kufa? Anaambia ilikuwa ni nadra sana. Pale kuna nini when it comes to now biodiversity ya hiyo area hiyo ya Mara ecosystem? Kwa nini pale huwa bado kuko green licha ya kwamba maeneo mengine kulikuwa kuna kumbwa na ukame wa hali ya juu?
Nafikiria Mara na walianza nafikiria kitambo zaidi ya wengine. Wamekuwa na hii movement wanaita ya conservation na conservancies.
Aha.
Hizo sehemu za communities ama za jamii ambazo wametenga kwa sababu ya uhifadhi.
Ndio, ndio. Aha.
Na ukienda huko utapata kama ni lishe ya ng'ombe, kuna vile wana manage.
Aha.
Si ati mnaenda mnalisha kila mahali. Ni kweli bado kuna overgrazing, lakini mahali kwingi wamefanya hiyo inaitwa controlled grazing.
Ndio, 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 ndio.
Kwa hivyo wanahifadhi.
Ndio.
Na wakihifadhi vile inamaanisha ni kwamba hawapati extremes, au bado watapata chakula.
Aha.
Na pia huko kulikuwa na mvua kidogo, si kama sehemu zingine za nchi, lakini huko wameweza kuwa na biodiversity ya kutosha kwa sababu ya hiyo planning ambayo wako nayo.
Aha. Aha. Aha.
Mwezi jana pia naona ni governor walikuwa na hizi plans, nafikiria ni plans zetu.
Spatial plan walianzisha katika eneo ya Mara.
Kuna spatial plan, kuna management plan ya kusema watahifadhi ama watashughulikia hiyo ardhi yao namna gani.
Ndio, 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 ndio. Aha.
Nafikiria hiyo imekuwa muhimu sana. Tsavo kwa upande mwingine na kwingine unapata kama ni mifugo imezidi namba yake. Amboseli pia tulikuwa tunafikiria last year, mwaka jana, itajikithiri zaidi ya hata sehemu zingine, lakini nyasi yake ikaisha mapema.
Aha.
Kukakuwa ya kwamba kuna mifugo imetoka hata Tanzania imekuja Amboseli.
Tanzania ikaja. Ndio, ndio.
Kwa hivyo ikija nyasi ambayo ilikuwa ikae kwa miezi 6, sasa mwezi mmoja imeisha.
Aha.
Na ikimalizika imemalizika.
Imemaliza.
Kukinyesha mvua pia inabeba mchanga, inabeba mbegu ambazo zimebaki juu na kadhalika.
Aha.
Kwa hivyo nafikiria Masai Mara kidogo wamejaribu kuhifadhi mazingira ya kwao.
Hivi kuna umuhimu gani, kidogo nitarudi kwa, kuna umuhimu gani wa kutengeneza hii mikakati ya namna ambavyo matumizi ya ardhi Yatakuwa yanatumika na yanafanywa yanakuwa sera. Manake pale Narok wamepitisha mwezi jana, na najua kuna moja iko Kilifi kule pia imefanyika na kadhalika. Katika uhifadhi wa biodiversity tulionao, kuna umuhimu gani wa kutengeneza mikakati kama hii kwenda mbele?
Kusema ukweli, the plan itself ama mikakati yenyewe inafaa, na nafikiria kuna mahali kwingi wamejaribu kufanya hivyo. Tulifurahia sana wakati Narok walisema finally sasa tuna hii mikakati, na tunaangalia tuone ya kwamba wataisukuma namna gani kutoka kuiandika to implementation, because swali liko hapo sasa.
Aha. Aha.
Kwa vile imeandikwa vizuri, imesema kwa mfano wanyamapori wanahitajika kuwa hapa, kuna corridor hapa, kuna njia zake hapa. Kama ni mifugo, namba ina hii ndio itafaa kwa hii area, carrying capacity. Tukienda zaidi ya hapo inakuwa sasa hata mchanga wenyewe na nyasi yenyewe haiwezi kuhifadhika.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo huo mikakati yenyewe inafaa zaidi kwa sababu inakuwa na scientific information, ina scientific information na pia mapenzi ya watu wenyewe, biashara zao ambazo wanafanya.
Aha. Aha.
Tukiangalia mahali kama Mara, kuna wanyamapori na kuna mifugo na kuna ukulima ingawa kidogo.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo inapangwa hapa tutafanya ukulima, hapa wanyamapori, na hapa itakuwa ni sehemu ya wanyamapori na mifugo, na hapa ni mifugo peke yake. Kwa hivyo wakipanga hiyo ardhi yao namna hiyo inakuwa rahisi, kukiwa na ukame ama kuwe na mafuriko wanaweza kubalance.
Deno, kuna kitu nataka kuongezea?
Nilikuwa nataka kuongezea about your partnership na your planning.
Ndio. Aha.
Unapata venye Nancy amesema, Masai Mara walikuwa wamejipanga zamani ni kulingana na ndio mbuga ambayo imepewa kipaumbele, ndio inajulikana kabisa nchini na ulimwenguni, lakini unapata hizi zingine hazijulikani sana, na mambo ya mashamba imekuwa mambo ngumu sana.
Ndio. Ndio. Ulimwenguni. Ndio.
Sasa wapata kama Amboseli sasa park iko, siwezi kumbuka the square kilometers zenye iko, but ni kidogo sana. Wanyama lazima watoke waende nje. Sasa conservancies sio mingi sana na land yani mashamba yameacha kuwa communal, ilikuwa communal land kwa title iko kwa nini, lakini sasa imekuwa individual sasa.
Ndio.
So wapata huyu anauza shamba lake, lakini hapo ndio wanyama walikuwa na ilikuwa corridor yao.
Korido yao ya kupita. Ndio.
Sasa wanaweka live fences, huyu anataka, alafu wapata kama huko Amboseli kuna springs zinatoka Kilimanjaro zinatumika kukuza nyanya.
Aha. Ndio.
Ukienda huko sasa nyanya zinatoka huko na nini
Aha.
na mboga zinatoka huko.
Aha. Aha.
Sasa wapata mtu anaenda ananunua shamba, anaweka fence, live fence, ndovu asipite. Sasa wapata ndovu walikuwa wanajua hizo migratory routes zao, wakikuja kupita wanapigwa ama wanauawa kwa sababu ubinafsi hiyo, kutojali
Maslahi ya wanyama.
maslahi ya wanyama na biodiversity ya hizo area haziko.
Aha. Aha.
So hizo charter za counties ni vizuri sasa government, the national government na pia county governments wakuje pamoja. Kama land iko hivi, tutenge hii pahali ya grazing, tutenge hii ya farming, tutenge hii ya wanyama na tuwaekee korido yao vizuri. Hayo ni masuala ambayo yanaibuka.
Vyema kabisa. Dennis hapa ni mfunzi nitamuita katika masuala ya mawasiliano, najaribu zaidi kuhakikisha kwamba vyombo vya habari wanaangazia masuala ya kuripoti mambo ya mazingira na uhifadhi na changamoto zilizoko, na Nancy ambaye ametoka pia. Nancy ni mtafiti, anafanya utafiti sana pia kuhusiana na masuala ibuka katika masuala ya haya ya uhifadhi. Tuko nao hapa leo, tutazungumzia masuala ya biodiversity, yani mazingira ambayo tulionayo, afya yake ikoje katika siku za hivi sasa baada ya kukumbwa na kiangazi cha muda mrefu, lakini mvua zimeonekana, lakini bado Nancy hapa anasema kwamba bado kuna ukame katika baadhi ya maeneo. Tutarejea baadaye baada ya mapumziko mafupi, tushike hii mada zaidi, tuingie pia kwenye masuala ya miti zaidi na kuangazia afya ikoje. Je, licha ya kwamba kutangaziwa kwamba tumekuwa katika miti ama kwenye misitu ambayo imeendelea kukua hapa nchini, je, tunailinda vipi kuhakikisha kwamba idadi hiyo inaendelea kukua?